Sema haleluya jamani. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Shimo. Yusufu baraka yake ikaangaza kwa Potifa. Potifa akasikia raha, akampa mamlaka ya kutawala vitu vyote, akasema tawala nyumba yote kasoro mke wangu, kasoro mai. Sasa ukiwa ndani ya Yesu unakuwa na upako, halafu unakuwa hendi sana. Vijana wote walioko kwa Yesu ni mahendi sana. Ka Yusufu mwanangu sikakawa kahendi sana. Mke wa Potifa akipita, kumbe hakijaokoka, kimke cha Potifa kinakatamani, kinasema kaka kijana aka kijana aka kazuri aka nikilala nako kwenye kitanda kazuri aka kijana kazuri, kikawa kinakaambia, kanasema siwezi kutenda dhambi, kinakabeba siwezi, siwezi. Amekuwa mwaminifu. Haki, uaminifu unamtunza mtu, uaminifu unamtunza mtu, uaminifu hata wakikutupa shimoni, uaminifu utakutoa shimoni. Mtu wa Mungu, tafuta kuwa na haki, hata kama mtu amekusingizia ukatengwa, kama uko kwenye haki utatengwa na Yesu, utatenguliwa na Yesu. Haki, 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 haki inapasua miamba, haki inapasua kuta, haki haizuiliwi. Yusufu akatafuta haki, akasema siwezi kufanya umalaya na wewe mama, koma kwa jina la Yesu. Mama akasema nitakuonyesha fara wewe. Kadogo kanaenda kudeki ndani chumbani kwa jamaa, kimama kikakamata. Ka Yusufu akasema kumbe hujui kama nina mbio, hujuaje kama mimi ni mashine kwa mbio? Yaani sisi